Naam, shukran sana Kate Simiyu. Mbali na hayo mtazamaji, tuelekee Mombasa ambapo muungano wa madaktari nchini KMPDU sasa unamtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu kutokana na matamshi yake. Kupitia mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Abidan Mwachi, matamshi hayo ni ya kudhalilisha madaktari na kuapa kuwa kamwe hawatorudi kazini hadi pale matakwa yao yataafikiwa.
Na ujue hii ni General Hospital, magonjwa.
Ni siku ya 9 ya mgomo wa madaktari kote nchini. Huduma za afya bado zimelemazwa, na licha ya mkutano uliofanyika jana jioni, bado madaktari wanaendelea kususia kazi wakitaka serikali iweze kutekeleza baadhi ya matakwa yao. Hapa katika kaunti Mombasa tumeweza kuzuru hospitali ya Makadara na tumeweza kumpata mwenyekiti wa kitaifa wa chama hichi cha madaktari nchini, Daktari Abidan Mwachi, tuweze kuzungumza naye. Labda tueleze hapa katika mkoa huu wa Pwani na hasa katika hospitali hii ya Coast General hali iko namna gani?
Nasema kwamba ni jambo la kusikitisha kwamba madaktari wote kwa hivi sasa wameweza kujiunga na mgomo rasmi. Kuna wale ambao walikuwa wamejitolea na kubaki nyuma, lakini pindi tu ambapo waziri wa afya alikwenda kwenye runinga ya kitaifa na kuwadhalilisha, basi tumepata hamasa na madaktari wote wameweza kujiunga na mgomo. Hata mimi hivi sasa tunaelekea na Nairobi katika maandamano makubwa sana ambayo ameweza kuyaangazia, tukijiunga na madaktari wengine kutoka nyanja zingine za nchi ili kuweza kutilia mkazo na kuongezea sauti. Sisi hatutishiki, hatusongi. Jambo ambalo lilipeleka kwenye mgomo ni kwamba yale matakwa yetu ya mkataba wa maelewano wa 2017 ni lazima yatimizwe. Hatutaenda kwenye meza ya mazungumzo kupata ahadi zingine juu ya ahadi za kitambo, ahadi za nenda rudi kesho nenda. Hapana. Kitu ambacho kitawezesha mgomo huu kuisha, hata hitaji bodi ama kamati kubwa kama ile ambayo ilikuja jana. Kwa maana sasa tukiona bodi kubwa ama kamati ile, tunajua ni kwamba wanakuja kuturusha maneno tu. Jambo letu ni rahisi, tunahitaji tu mtume ama messenger kutoka kwa ile pande nyingine kutuambia kwamba tarehe fulani madaktari ambao wanafanya kazi katika serikali za umma watakuwa wamelipwa pesa zao pamoja na malimbikizo ya kutoka mwaka 2017 mpaka sasa. Hatutaki hadithi nyingi, hekaya za Abunuwasi na watu kuja kujaribu kutisha. Waziri lazima ajiuzulu kama bare minimum, ajiuzulu mara moja. Kwa kizungu tunasema immediately, where immediately means now and where now means right now. Ana hekima, ana kwanza tumeanza kupata nasaha hivi karibuni kwamba huenda ikawa haja qualify kufanya kazi ile. Alafu tunataka pia kiongozi ambaye ako na temperament, ujue kwamba matamshi yake yanaweza kudhalilisha zaidi hali ambayo imekuwa nadhimu.
Asante sana. Ni mwenyekiti wa kitaifa wa madaktari kote nchini akizungumza nasi na akisema kwamba anamtaka waziri Susan Nakhumicha kuweza kujiuzulu kutokana na matamshi yake. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na hii ni Runinga Citizen.